Na ukiangalia isitoshe, wewe ni mtu ambaye tayari sasa hivi umeanza kuwa na kiburi, umeanza kuchelewa kazini, yani umekuwa na matatizo mengi sana, tatizo juu ya tatizo. Mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kuwa kazini hapa ikiwa tayari ulichokifata umeshakipata. Ulichokuwa unakitafuta tayari nadhani kimeshatimia. Kwa hiyo ungepumzika kidogo. Sio kwamba umeacha kazi, mi nafikiri ungepumzika kidogo, kwa sababu kilichokuleta nadhani kimeshatimia kwa akili yako ninavyoiona, na mimi nikiwa naangalia naona kabisa kilichokuleta kimeshatimia. Jackson, umekuwa ni mtu wa kutokatoka kazini mara kwa mara bila hata kuaga, eh? Unajua kabisa sisi hapa ni watu ambao huwa tunakaguliwa mara kwa mara. Wazungu kila baada ya wiki moja huwezi jua wanakuja mara ngapi kwa wiki, hujui wanakuja mara ngapi. Tunakuwa ni watu wa kukaguliwa kaguliwa hapa, eh? Lakini wewe umekuwa ni mtu wa kutokatoka mara kwa mara, kucheza cheza na mabinti, eh? Unasahau kilichokuleta hapa. Unasahau kabisa kwamba uliandika nini katika application letter, eh? Umeshasahau ulichokiandika mle, ulishasahau ambacho ulifika hapa mara ya kwanza unakifanya. Mimi hapa bosi wako, meneja wako, mkurugenzi wako, tunakuwa tunajua kabisa majukumu, tunatekeleza, tunakaa kazini, lakini wewe unakuwa ni mtu wa kutoka toka, eh? Mimi nafikiri tutakuita kwa sababu mishahara ipo karibu, nafikiri ni siku 5 mbele, zimebakia siku 5 tuchukue mishahara yetu. Kwa hiyo wewe utakuja baadaye kuchukua mshahara wako, after that upumzike ndani ya wiki 2, tutakuita tena eh. Hapo unakuwa umeshajua kwamba wewe umecheza cheza, kuna kibinti pale kazini unazoeana nacho. Kibinti hicho hicho bosi ameangalia pale pale, meneja wako ameangalia pale pale, wewe unasahau kilichokupeleka kazini, unaanza kujipretend kwa vimishahara vyako vidogo vidogo. Unapewa shilingi 50,000 mshahara ama 200,000, unachukua shilingi 20,000 unamnunulia demu viatu, wanakugundua. Demu huyo huyo bosi wako anamtegemea. Jackson, nafikiri ili swala tulikuwa tumeshalijadili. Kwa hiyo usitake wote tuwe ni wakufukuzwa kazi hapa. Mimi nafikiri tutakuangalia uondoke. Naam. Nani Mosha supervisor Jackson aliingia tarehe ngapi kazini? Mpigie mahesabu. Nafikiri atakuja kuchukua leo, asiingie kazini. Sawa. Haya, wewe nenda. Alafu unajua kabisa kwamba sisi hapa tulikubeba. Wewe tumekubeba, tumetumia tu kama kaupendeleo fulani hivi wewe kuwa kazini. Na unajua kabisa kitengo ulichopo ni kitengo ambacho kinahitaji wasomi zaidi. Kwa hiyo haka kakiburi kabla hakajawa endelevu zaidi, wewe ungepumzika kwanza. Kama ni kama binam Raji hapa aka Mujwau, utasikia anakuambia ulikuja hapa una ndevu, sasa hivi umekuwa na kiburi mpaka unafuga na ndevu. Kuwa na ndevu ni utashi wako, sio kwamba kuwa na ndevu wewe umekuwa ni mkubwa zaidi hapa kazini. Hatuendi hivyo. Isitoshe bosi amesha kuona kabisa. Isitoshe bosi amesha kugundua kwamba wewe ni mtu wa kiburi kingi, ni mtu wa michezo, ni mtu wa kutokatoka mara kwa mara kazini pasipo taarifa yoyote. Hapo sasa unatembea kamji ulikuwa ushaanza kukaona kadogo, unakatembea kwa dakika chache unakamaliza, mara limji linakuwa likubwa, unalitembea haliishi. Unarudi nyumbani siku hiyo usiku unaandika application letter kama 6 hivi za kusambaza kazi, kwenda kuomba kazi kwenye maofisi kama yale, kama ile ile uliokuwa ukifanya kazi, na maelezo mengi kwenye application letter. Oh bosi, Mimi niliwahi kufanya kazi sehemu fulani, wananijua, inafanya kazi kwa umahiri mkubwa kabisa na ni mzoefu na mambo mengi. Kuwa makini ndugu yangu, unapoenda kuomba kazi mara kwa mara uwe unakumbuka kile ulichoandika katika barua ya maombi, kile kilichokupeleka. Kumbuka tarehe zako za mwanzo wakati unafanya kazi, kila hatua unayopiga, hatua tatu mbele, hatua moja, unakumbuka nilikuwa nikifanya vipi kazi nilipoingia hapa kazini. Jitahidi sana kuithamini kazi yako. Wewe hujasoma, kuna watu wamesoma mitaani, umeshaambiwa wanakuzidi wewe, hawana kazi. Iheshimu kazi ndugu.